Ya Jumatano. Ndugu zangu wana Mshikamano, ninayo machache sana ya kuambia. Mimi nimekuja kuwakumbusha mwaka 2020 tulifanya uchaguzi na kata ya Mshikamano tulifanya vizuri sana, jipigieni makofi. Tulipiga kura za kishindo tukamchagua diwani wa Chama cha Mapinduzi, lakini tukamchagua mbunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini tukamchagua rais wa Chama cha Mapinduzi. Piga makofi sana. Lakini ndugu zangu, kwa bahati mbaya diwani wa Chama cha Mapinduzi akatangulia mbele za haki. Ndiyo sababu ya kutuweka leo hapa kwa ajili ya kuziba pengo la diwani aliyekuwepo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa bahati nzuri, Chama cha Mapinduzi kimemchagua Njofu kuja kuwakilisha kata hii. Leo tuko hapa kuhakikisha kwamba tarehe 20 tunaenda kuchagua kama tulivyofanya 2020. Hapo vipi? Kwa kuwa sasa tuko kwenye uchaguzi mdogo, Chama cha Mapinduzi ndicho kimeshika dola. Yaani tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuna mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kuitengeneza safu iwe na njia moja. Niwaombe tusiweke kovu hapo katikati. Twende tukamweke diwani wa Chama cha Mapinduzi ili waweze kuyatekeleza yale ambayo waliahidi. Alifanya kazi nzuri sana marehemu Mwita. Lakini leo tunaenda kumchagua Njofu aende kumalizia zile kazi alizoziacha Mwita. Sasa basi, Njofu ataenda kuyafanya yale kwa sababu mbunge wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Vedastus Mathayo Manyinyi alizijua na anazijua zile changamoto zilizobaki. Kwa mfano, kata ya Mshikamano tumekuwa na miradi mingi ya maendeleo, vituo vya afya tunavyo, uongo kweli? Maji yapo, uongo kweli? Changamoto iliyopo kwenye kata ya Mshikamano ambayo ndiyo tunataka tumchague Njofu aende akaungane na mheshimiwa mbunge ni barabara. Tunahitaji mitaro ambayo sasa tukienda kuweka mitaro kwenye barabara zetu, barabara zitaweza kupitika hata mvua ikinyesha. Kwa hiyo tumpe Njofu akaungane na mbunge wetu Vedastus Mathayo Manyinyi ili kusudi tuweze kupata barabara ambazo mvua ikinyesha zinafanya nini? Zinapitika. Pia hivyo kwa sababu cheni kuanzia juu na naifahamu, nafahamu ni jinsi gani watu wanaenda kuomba maendeleo. Sasa leo ukimweka diwani wa tofauti na Chama cha Mapinduzi, kata ya Mshikamano mtaenda kuimba niagieni. Sumu haifanyi nini? Sumu haionjwi. Msiende kuonja sumu mkasema sasa niagieni. Njofu oye!